Kule kati, huko kati, kule kati, huko zoezi lingine ile wale hale chini, wale juu, wale wengine wote luka.
Vijana hawa kama ulivyoona wako tayari kabisa kwa maandalizi na uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu, na wao wamepokea kwa faraja sana heshima hii ambayo tumepewa mkoa wa Kusini Unguja, na waliahidi kusema kwamba wako tayari. Vijana, mpo tayari? Mpo tayari? Mheshimiwa, nadhani umeshuhudia vijana wetu kwamba wako tayari, na kweli wameonyesha wako tayari kwa kipindi kifupi cha wiki moja, na wiki moja hii siku tatu tu ndizo walizoweza kufanya mazoezi kikamilifu, lakini wanaonekana wako makini na wazalendo kweli kweli. Naomba nikukaribishe uzungumze nao, uwape moyo.
Ni kazi ambayo wenzetu kwa mikoa mingine wanatuambia utaratibu unahitaji kati ya siku 60 na 75, lakini kwa sababu ya umahiri mkubwa wa walimu, lakini na uwezo mkubwa wa wanafunzi kuweza kushika vitendo mbalimbali, kazi hii kwa mkoa wetu inatarajiwa kukamilika na iwe vizuri kwa muda wa siku 52. Kwa kweli huo ni umahiri mkubwa, na niseme tu kwamba kwa hilo nawapongeza wote, hongereni sana. Mimi binafsi kwa kazi hii ya muda mfupi iliyoanza nimeridhishwa na maandalizi haya, na ninaamini kuwa kama nilivyoelezwa, baada ya wiki moja nitakapokuja hali halisi haitokuwa hivi na itakuwa tofauti kabisa, na baadaye ninaamini hata zile sare za kuanzia zitakuwa zimeanza, mambo yataanza kupendeza vizuri zaidi. Naomba niwaambie tu watoto kwamba nyinyi ndio wenye halaiki, na nyinyi ndio wenye mwenge, na nyinyi ndio wenye hii nchi mtakayoitunza na kuidumisha leo na baadaye. Mnakomazwa sasa ili mufahamu kuwa vipi nchi yenu ipo, vipi muungano wetu upo, vipi mapinduzi yalifanyika. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia na kuwa karibu na msikimbie. Na niwashukuru sana wazazi wenu na walezi wenu kwa kuridhia na kuwaruhusu kuja kushirikiana na serikali kulitekeleza jambo hili la kitaifa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mapinduzi! Muungano oye! Zanzibar oye! Mkoa wa Kusini Unguja oye! Sasa.